بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ayuha ibadullah, enyi ndugu zangu waja wa Allah, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Sharh Usul Thalatha, na bado tuko katika kuangalia katika kumwamini Allah. Kumekona tumesema ya kwanza al-imanu billahi, an tu'mina billahi, ndio hii ya kwanza, an tu'mina billahi, kumwamini Allah. Na tukasema al-imanu billahi yatadhamanu arba'ata umur, mambo manne. Tukasema al-awwalu al-imanu biwujudillahi ta'ala, kuamini kuwepo kwa Allah tabaraka taala. Na hiyo ndio tulikwenda nayo mpaka tukamalizia jana hapo katika kuangalia, katika kumalizia dalili ya hisi katika kujua kuwepo kwa Allah. Sasa linalofuatia ni athani la pili, yani katika mambo manne yanayokusanya la pili hili, al-imanu birububiyatihi, kuamini rububia yake, yani kwamba yeye Allah ndio muumbaji, ndio mwendeshaji, ndio mfanyaji wa kila jambo, katika muendesha huu kauni, ulimwengu anauendesha yeye anavyotaka yeye. Kwa hiyo yeye ndio ameumba, ndio mkhaliki, ndio razik, yeye ndio mwenye kuteremsha mvua. Unatakiwa uamini rububia yake kwamba af'al rububia, ukisema Rabbu maana yake yeye ni bwana wa kila kitu, na tunaposema tauhidi rububia maana yake kumpokesha Allah katika ule ufanyaji wake, yani af'alihi, vitendo vyake. Na uluhia tukasema yeye hizi af'alul ibadi ni vitendo anavyofanya waja kumfanyia, wanatakiwa amfanyie Allah peke yake bila kumshirikisha na chochote. Kwa hiyo hapa al-imanu birububiyatihi, kuamini hiyo rububia yake Allah tabaraka taala, kwamba yeye ndio mwendeshaji dunia, ndio mfanyaji kila kitu. Anasema ai bi annahu wahdahu rabbu la sharika lahu wala mu'in, kwa kuwa yeye Allah peke yake ndiyo bwana, tena la sharika lahu, hana mshirika yeye, wala mu'in, wala hakuna msahana msaidizi hakumsaidia. Wa rabbuna rabbu man lahu al-khalqu wal mulku, ni yule ambaye yeye ana viumbe na pia ana ufalme yeye. Wal amru, na ana amri zote. Fala khaliqun illa Allah, basi hakuna muumbaji isipokuwa ni Allah. Wala malikun illa hu, na wala hakuna maliki au mfalme mwenye kumiliki kila kitu isipokuwa yeye. Wala amrun illa lahu, na hakuna amri ambayo zinatakiwa kutiiwa 100% isipokuwa lake yeye Allah tabaraka taala. Yeye ndiye mwenye kuamrisha na yeye ndiye mwenye kukataza. Mwingine hataki amrisha na kukataza yake mwenyewe, lakini kama ataamrisha na kukataza kuambia watu kwa yale ambayo mwenyewe Allah akataza, basi mkatazaji ni yeye Allah tabaraka taala. Huyu kanukuu na kawaelezea watu vile ambavyo Allah anakataza au anaamrisha Allah. Qala Allah taala, amesema Allah taala aliyekuwa juu, ala jueni, lahu lkhalqu, vyake yeye Allah viumbe, wal amru, na amri zote ni zake yeye. Surat Al-A'raf aya 54. Waqal, na amesema vile vile Allah, dhalikumullahu rabbukum, huyo ndio Allah ambaye ni bwana wenu nyinyi, ndio mola wenu. Lahu almulku, wake yeye ufalme. Walladhina tad'una min dunihi, na wale ambao nyinyi mnawaomba na kuwaabudu wasiokuwa yeye Allah, yani kinyume na yeye Allah. Ma yamlikuna min qitmir, basi hawamiliki wao hata qitmir. Qitmir hata ule ugozi uliokuwepo katika koko ya tende ule kama ngozi juu ile, basi hawamiliki wao. Surati Fatir ya 13. Walam ya'lam ahadan anna ahadan min khaliqin ankara rububiyyatihi. Walam yu'lam, na wala hapajulikani, anna ahadan, kwamba yoyote, min khaliq, katika viumbe, ankara birububiyati llahi, amekanusha urabu wa Allah kwamba yeye ndiye muumbaji ndiye mwendeshaji, hakuna hata mmoja. Subhanahu, Allah aliyetakasika. Illa an yakuna mukabbaran mukabiran ghaira mu'taqidin, isipokuwa labda awe yule mtu ambaye mwenye kufanya jeuri tu, sio mwenye kuitakidi kwamba Allah sio muumbaji. Anaitakidi kwamba Allah muumbaji, lakini anafanya kibri tu, anakanusha kwa kibri tu basi, lakini sio kwenye kuitikadi. Bima yakulu, kwa yale ambayo anasema, haitakidi hivyo, Kama kweli Allah sio muumbaji, isipokuwa anasema kwa kibri tu na jeuri zake, lakini katika moyo wake ana itikadi kwamba anajua kwamba Allah ndio muumbaji. Kama hasala min Firaun, kama yalivyopatikana hayo kwa Firaun, hina qala liqaumihi, wakati ule aliposema kuambia watu wake, ana rabbukumul a'la, mimi ndio mola wenu aliokuwa juu kabisa. An-Nazi'ati. Waqala, na akasema vile vile Firauni huyo, ya ayyuhal malau, enyi watu wangu nyinyi, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, simjui kwenu nyinyi mimi Allah mwingine asiyokuwa mimi, yani Mungu mwingine hata kuabudiwa, anayefaa kuabudiwa isipokuwa mimi. Suratul Qasas. Lakin dhalika laysa fi an aqida, lakini hayo hakuyasema kwa itikadi yake. Qala Allahu ta'ala, kwani amesema Allah ta'ala, wajahadu biha, na wamekanusha wao hayo, yani kumkanusha Allah na uwepo wake, lakini wastaiqanatha anfusuhum, lakini nafsi zao zinayakinisha hivyo, lakini wamekanusha wao dhulman wa uluwan, kwa sababu ya dhulma na uluwan, yani kwa jeuri tunakujifanya wao wako juu. Surati An-Naml hiyo aya 14. Waqala Musa li Firauni, na akasema Musa kumwambia Firauni, fima haka Allahu anhu, katika mambo ambayo Allah amehadithia kuhusu Musa alivyokuwa anamwambia Firauni. Alimwambia Firauni, ya Nabii Musa alimwambia Firauni, laqad alimta ma anzala haulai, na hakika wewe Firauni umejua kwamba hakuteremsha hizi dalili ninazokupa hizi ninazokuonyesha wewe, ila isipokuwa rabbu samawati wal ardh, isipokuwa Bwana wa mbingu na ardhi, ambaye basairan, hoja ambazo ziko wazi kabisa. Wa inni la adhunnuka ya Firauni, na mimi nakudhania wewe Firauni mathbura, ni mtu ambaye umerogwa tu. Bas Al-Isra aya 1 na 102. Walihadha, basi na kwa hivi basi, kana almushrikun yuqirruna birububiyati llahi, walikuwa washirikina wanaukubali urabu wa Allah, birububiyati llahi ta'ala, ule urabu wa Allah tabaraka taala, ma ishrakihim bihi, pamoja na kumshirikisha kwao kumshirikisha yeye huyo Allah, fil uluhiyya, katika uluhiyya, yani katika ibada wanaabudia wengine. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, qul, sema waambie hawa washirikina hao, limanil ardhu wa man fiha in kuntum ta'lamuna, ya nani ardhi na vilivyomo ndani ya ardhi kama nyinyi mnajua kweli. Sayaquluna, basi watajibu lillahi, ni vya Allah tu. Kwa hiyo wanajua kama vyote hivyo havimiliki nani? Allah. Allah akasema qul afala tatadhakkarun, basi je nyinyi hamkumbuki mkajua mkarudi kwa Allah mkaacha kumshirikisha? Kwa hiyo wao wanajua kama Allah ndio aliyeumba kila kitu na ndiye anaendesha na vyote anavimiliki yeye, kwamba yeye ndio mmiliki wake. Qul, sema vile anamwambia, man rabbu samawati wal ardh wa rabbul arshil azim, nani bwana wa mbingu na ardhi na bwana wa arshi tukufu? Sayaquluna, watajibu lillahi, ni vya Allah vyote hivyo. Qul, basi sema waambie, afala tattaqun, basi nyinyi hamuogopi huyo Allah, hamumchi yeye mkamuogopa yeye? Qul, sema waambie, man biyadihi malakutu kulli shay'in, nani mikononi mwake yeye kuna ufalume wa kila kitu. Wa huwa yujiru wala yujaru alayhi, na yeye ndio anayelinda wala yeye halindwi juu yake. In kuntum ta'lamun, yani yeye anataka yeye nusra, ulinzi kwake yeye, lakini yeye Allah hataki ulinzi kwa mtu yeyote. In kuntum ta'lamuna, ikiwa nyinyi mnajua. Sayaquluna lillahi, watasema ni vyake Allah tu, vitu vyote anavimiliki yeye mwenyewe Allah tabaraka taala. Allah anasema qul, basi sema waambie, fa anna tusharuna, basi mnarogewa wapi tena nyinyi huko mnakokwenda? Suratul Mu'minun aya 70 84 mpaka 89. Waqala Allahu ta'ala, na vile vile amesema Allah ta'ala, wala in sa'altahum, na kama utawauliza wao, man khalaqa as-samawati wal ardha, nani ameumba mbingu na ardhi, la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim, basi watajibu wao watasema ameumba hizo mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake al-aziz, yule ambaye ni aziz al-alim, tena ni mjuzi, yani Allah. Surati Zukhruf aya 9 hiyo. Waqala, na vile vile amesema Allah, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, na kama utauliza nani amewaumba wao, watasema Allah ndo aliwaumba. Fa anna yufakuna, basi wapi wanageuziwa huko, wanakwenda wapi? Surati Zukhruf aya 87.
Wa amara rabbu subhanahu ashamilu al-amri al-kauniyyi wa shar'i kama annahu mudabbiru al-kauni al-qadhi. Anasema wa amru Allah rabbi, na amri yake Allah subhanahu shamilun li amrin al-kauni wa shar'i, ni yenye kukusanya kwa mambo ya kisheria na ya kiulimwengu ambayo yanaonekana yanakwenda. Amri ni zake yeye tu. Kama annahu mudabbirul kauni, yeye ndiye mwenye kuupanga huu kufanya uende ulimwengu. Alqadhi fihi bima yuridu, mwenye kuyapitisha na kuyahukumu katika hii ulimwengu yale ambayo yeye Allah anayataka, hasba ma taktadhi hikmatuhu, kwa vile ambavyo hikma yake Allah inataka ndio anafanya hivyo, hikma yake inapelekea kufanya hivyo, basi anafanya. Fa huwa kadhalika alhakimu fihi, basi yeye vile vile ni hakimu fihi bishar'in alibadati, kwa sheria za ibada hizi, wa ahkamu almuamalati, na hukumu za miamala, hasba ma taktadhi hikmatuhu, kwa kiasi vile ambavyo hikma zake Allah zinapelekea huko. Faman ittakhadha ma'a Allahi ta'ala mushri'an, basi yoyote atakayemfanya pamoja na Allah tabaraka taala ambaye mushri'an, mtu ambaye anaweza kuweka sheria fi ibadati, katika ibada, au hakiman fil muamalati, au awe ndo hukumu hakimu katika miamala ya kufanya, yeye ndo hakimu hukumu afanye vipi, faqad ashraka bihi, basi atakuwa amemshirikisha yeye Allah kufanya hivyo. Walam yuhaqqiq al-imana, na wala hakuihakikisha imani kwa mtu kama huyo, atakuwa amemshirikisha Allah tabaraka taala, hakuamini rububiyati yake Allah tabaraka taala. Kaona yeye kwamba kuna mwingine anaweza kumwekea sheria au kumpangia mambo yeye akayafanya katika ibadati na katika miamala mengine, kwamba alete sheria yeye kufanya miamala, fanya tu miamala ya biashara. Allah kashaweka sheria ya biashara zifanyeje. Leo anatokezea mtu unamuona wewe ndo anajua kukupangia jinsi ya kufanya biashara na unafuata sheria zake yeye. Kwa hiyo unamshirikisha Allah, unamfanya yule ndo anaweza kuweka sheria hizi. Inshallah taala darasa yetu itaishia hapa, na hii tulikuwa ni sehemu katika mambo tumesema manne imekusana kwa katika kuamini wujudillahi, kumwamini Allah. Tukasema la kwanza ni kuwepo kwake, na la pili tumesema ni hilo la kuamini rububiyatihi. Inshallah taala tutakuja kuangalia la tatu, na ni kuamini biuluhiyatihi inshallah taala katika darsa itakayofuata biidhnillah tabaraka taala. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.